Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya Quran, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka yaqini ikufikia. Yaqini wafasiri akasema mpaka mauti yakufike. Muabudu Mola wako mpaka mauti yakufike. Usijiwekee kanuni ya time fulani kuabudu, au katika mazingira fulani ndio ufanye ibada, au ukiwa mahala fulani ndio ufanye ibada, au siku fulani ndio ufanye ibada. Wa'budu rabbak hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka pumzi yako ya mwisho, mpaka pumzi yako ya mwisho. Aya hii ndugu zangu inatusisitiza juu ya kuishi katika taa, juu ya kuishi katika taa muda wote, bila kuangalia zama, bila kuangalia tuko wapi, bila kuangalia siku gani. Hii ni wazi ya kwamba fursa ya uhai ni fursa ambayo hakuna anayejua. Fursa ya siha kuwa na nguvu hakuna anayejua mwisho wake. Fursa ya pumzi hakuna anayejua mwisho wake. Ndio maana mara nyingi tunaambiwa hata katika ibada za swala, apatapo fursa mmoja wenu kudiriki kipindi cha swala, basi aswali kana swala ya kuaga, swala ya mtu ambaye hana yakini au ana imani kuwa ndio swala yake ya mwisho. Lakini pia vile vile sisi tumepata fursa ya kutekeleza ibada ya funga, tufunge kana kwamba ndiyo funga zetu za mwisho katika maisha yetu. Miezi 11 ni mingi, ikiwa tu sekunde 5 panashakiwa watu kadha wa kadha kuondoka katika maisha yao, kupoteza uhai wao. Vipi miezi 11?